Ndugu mwenyekiti, tumekuja hapa na timu ya uratibu kama mratibu wa kanda hii kuja kukumbushana, wala hatuna mageni sana, kukumbushana, kuhamasishana katika kuelekea uchaguzi mkuu. Tupo katikati, sio muda mrefu, nafikiri tunavuka hata katikati, tumeshavuka. Ananiambia mratibu hapa kitu zimebaki siku chache, lakini ningependa kukumbusha jambo moja muhimu sana. Katika katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 5, katika malengo na madhumuni ya chama chetu, kikubwa kuliko yote, malengo na madhumuni, inasema hivi: kushinda katika uchaguzi wa serikali kuu na serikali za mitaa Tanzania bara na Zanzibar, ili kuunda na kushika serikali kuu na serikali ya mitaa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande mmoja na Zanzibar, na kwa upande wa pili wa Tanzania bara. Haya ndio malengo ya Chama cha Mapinduzi. Sisi Chama cha Mapinduzi sio klabu ya mpira. Sisi Chama cha Mapinduzi sio taasisi ya NGO, hapana. Ni chama cha siasa kenye malengo ya kutawala. Ndio malengo ya CCM. Kwa ni vizuri sisi wote wanachama, wagombea, tuliko kwenye nafasi mbalimbali, ili tulifahamu kwamba malengo ya Chama cha Mapinduzi ni nini? Kushinda. Sasa tunashindaje? Ndio hayo tunaanza kujadiliana, tunashinda vipi? Kwa sababu malengo ya CCM ni kushinda. Mzunguko wa mwaka mzima tunaimarisha chama na kuhakikisha kwamba tunashindaje, si ndio jamani? Ili kujua kama Chama cha Mapinduzi kilianza maandalizi mapema, tulianza maandalizi ya mapema. Kuna wakati tunakuwa na chaguzi za ndani ya chama, si ndio jamani? Tunakuwa na chaguzi za ndani, tunakuwa na kwenye matawi, kwenye shina, kwenye kata, wilaya, mkoa. Asilimia kubwa tukia kwenye majukwaa kuomba kura. Kwa mfano nitatoa mfano wangu mimi. Mimi nimegombea mara mbili ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mkoa wa Iringa. Unajua nikisimama pale nawaambia nini wajumbe? Jamani, mkinichagua moja kati ya ajenda zangu nitahakikisha kwamba chama hiki kinashinda. Chama kilianza maandalizi. Kwanza tulianza kwenye kujiandaa sisi kama viongozi na tukatoa ahadi kwa wanachama. Chama kikaanza maandalizi. Jamani, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Tunajiandaa. Viongozi wetu wa taifa kabla ya mwaka tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, tunajiandaa tushinde. Tunahitaji rasilimali fedha, tunahitaji vitendea kazi. Kwa taifa wakasema tuanze na vitendea kazi, si ndio jamani? Kila kata ilipewa pikipiki ngapi? 4. Sio vitendea kazi, na ameleta kwa ajili ya nini? Tufanye bodaboda, tuende navyo vilabuni vya pombe. Malengo yake yalikuwa ni shughuli za chama na kuandaa maandalizi. Mabalozi hawakupewa basketi, wilaya hawakupewa magari, vitendea kazi, maandalizi ya nini? Tumewekea mazingira haya fanya nini? Tunashinda.